Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kupitia mitandao ya kijamii nimeweza kupata hili kubwa kupitia ukurasa wa Tanasha Donna Oketch. Sasa hii ni habari ambayo nimeipata kutokea moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna Oketch. Sasa siku kadhaa zilizopita aliweza kusema kwamba invested in myself, ilikuwa ni Agosti 11, afa akasema kuna special announcement kwenye siku hiyo ambapo tarehe 11 mwezi huu hapa atakuwa na special announcement Tanasha Donna Oketch. Sasa anakuwa na jambo lake, yani tarehe 11 mwezi huu ana jambo lake ambalo anataka kuambia mashabiki zake na utaliona, na pia Mtoto Media nao pia tutakupa ni kitu gani ambacho Tanasha Donna Oketch atakuwa amekiandaa siku hiyo. Bila kupoteza wakati, ngoja niende kwa moja kwa moja kwenye update. Sasa aliweza kusema kwamba amejiwekeza mwenyewe, na hii ikiashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho yeye anaona kinafaa zaidi. Sasa kuna story moja, kuna jamaa mmoja na kwa jina la Omah Lay. Omah Lay, huyu jamaa akaja kuweka emoji ya kopa, kopa fulani hivi la pink, au sio? Na kuweka pin, maana yake ni kwamba ni kama anasisitiza kwamba upendo na uzidi kudumu. Sasa Tanasha Donna Oketch akaja kumjibu hapa Omah Lay na kuweka emoji ya love, yani emoji ya upendo, na akaweka kopa lake pale na kuweka emoji fulani hivi, au sio, ya kimaanisha namba 8, yani umbo namba 8, ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch ameonekana kubadilika sasa hivi na kuna vitu fulani ambavyo amevifanya kwa ajili ya kuonekana beautiful, au sio? Na tunajua kabisa kwamba msanii inabidi ujiweke vizuri, muonekano uende vizuri ili uweze kuvutia. Sasa huyu Omah Lay baada ya kuweka kopa hilo na Tanasha naye pia kuweka kopa la jekundu. Sasa kuna kitu ambacho kikanishtua, ambapo mashabiki mmoja anaitwa Dinosaur ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Tanasha Donna Oketch akasema shemeji, akaweka shemeji na kuweka emoji ya upendo pale, lakini pia akasalute na kucheka, yani akiashiria kabisa kwamba shemeji na kupa saluti zako, maana alienda ku reply kwenye ile comment ya Omah Lay, au sio? Sasa hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay ni wapenzi, au sio? Maana ameweza kusema kwamba huyu ndio shemeji yetu Omah Lay. Sasa mwingine akasema wasema shemeji sio, naomba iwe kweli. Huyu mwingine anasema kwamba anaomba jamani iweze kuwa kweli na isiwe uongo, au sio? Sasa inaonekana kwamba mashabiki wamechoshwa na stori za Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, wanataka Omah Lay aweze kuchukua nafasi ya Tanasha Donna Oketch ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri, kwa sababu tunajua huyo Omah Lay naye ni msanii mkubwa sana na sijafahamu anatokea nchi gani, lakini kwa haraka haraka yuko vizuri jamaa, lakini pia yuko njema katika swala zima la muziki. Mwingine anasema ala, akanyoosha mikono na kusalenda na kuweka emoji ya makopa kopa pale. Mwingine sema Omah Lay talent recognize talent, yani kipaji kinavumbua kipaji. Kwa hiyo Omah Lay ameshajua kwamba Tanasha ana kipaji gani, kwa hiyo ameshavumbua. Mwingine anasema kwamba huyu hatukupatii hata kidogo, na kuweka emoji ya kopa kama limevunjika. Mwingine sema this my first time I see your comment for person page, kwamba ni mara ya kwanza na kuona jina lako katika page ya mtu mwingine Omah Lay, au sio? Mkisema Omah Lay Diamond atakutandika, yani will beat you, yani Diamond will beat you, kwamba Diamond atakuchapa wewe Omah Lay. Mwingine anasema kwamba who is Diamond? We don't know him over here, leave our girl alone. Kwamba wewe unayesema kwamba Omah Lay atapigwa na Diamond Platnumz, wewe ni nani? Tuachie Tanasha Donna Oketch awe huru. Mwingine akaja kusema kwamba imagine wanaongelea breakup that happened almost 2 years ago when she dumped him. He T is talented.
Will go very far. We are excited for her new sound. Go go, we love you. Kwamba tunajua wameweza kuachana miaka miwili na aliweza kumtupa. Kwa hiyo Tanasha ni yuko na kipaji na hiyo na pia ataelekea ataenda mbali sana. Kwa hiyo sauti yake ni kubwa sana, au sio? Mwingine akasema kwamba you're crazy. Diamond on of the great artist in Africa. So who is Omah Lay? Just a young artist and Tanasha was her girlfriend. Kwamba utakuwa mjinga. Diamond ni msanii mkubwa sana katika Afrika. Kwa hiyo huyu nani Omah Lay? Ni msanii mdogo na Tanasha ni girlfriend wake. Haya, mwingine akaja hapa, au sio? Mwingine akaja hapa ku comment. Hawajua mashabiki nao pia wana nafasi yao. Mwingine akasema Omah Lay is international than Diamond. Said what I said, bye. Mwingine yani inamaanisha kwamba Omah Lay ni zaidi ya Diamond kimataifa. Haya, mwingine akaja kupiga makofi. Mwingine akasema kwamba I'm your biggest fan from 254. Huyu ni shabiki. Mwingine we love you from Kenya. Don't listen to Tanzania. They are always like that. And yes, you and T would definitely be cute together. Kwamba Omah Lay nakukubali sana, anatokea hapa 254 na anasema kwamba usiwasikize wa Tanzania siku zote hawapendi, wanapenda hivyo. Kwa hiyo wewe mtakuwa mmependeza sana mkiwa pamoja, yani wakiwa pamoja Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch watakuwa wamependeza sana. Haya, mwingine you made my day, umefanya siku yangu iende vizuri. Afa akasema hapa people are just like that, let's hope something big is coming from our Kenyan girl, au sio? Kwa maana yake ni kwamba atampeleka Tanasha Donna kimataifa. Haya, mwingine anasema kwamba hey, okay, akasema kwamba check the number on Spotify, Boomplay, on Audiobook bro, wachana na YouTube haina pesa, au sio bwana? Haya, mwingine anasema kwamba I can't argue with you because you won't understand. Haya, kwa hiyo story ni kubwa ni kwamba huyu Omah Lay ni kwamba inaonekana yuko vizuri sana kimataifa na nitaenda kumchimbua vizuri. Kwa hiyo inasemekana kwamba yeye atamrithi Diamond, au sio? Atamrithi Diamond kwa Tanasha Donna Oketch, na kingine ni kwamba inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch akiweza kupata connection kutoka kwa huyu jamaa, maana yake ni kwamba ataweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch kuweza kufika mbali, na endapo watakuwa na mahusiano itapendeza zaidi, kwa sababu itawafanya waweze kutengeneza pesa na pia kuweza kuwapa umaarufu, kwa sababu tunajua vitu ambavyo duniani vina trend zaidi ni masuala ya mapenzi, kwa sababu tunajua kuna couple nyingi sana ambazo ziliweza kutrendi miaka mingi sana iliyopita na watu waliweza kufurahi sana na pia kuweza kuwafuatilia kila nyendo unazozifanya. So dondosha mwanako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.